Ninaitwa Dr. Chris Mauki na wewe ni shahidi kama umewahi kutazama channel hii ya kwamba kuna mambo mengi sana ya kusaidia kubadilisha maisha yako. Kuna mambo mengi sana ya kusaidia kubadilisha fikra zako, na kuna mambo mengi sana ya kukufanya uwe na furaha kwa uelewa tu ambao utakaopata kwenye channel hii. Na channel hii inaweka mezani mambo matano muhimu. Mambo yanayohusu familia, mambo yanayohusu malezi, mambo yanayohusu mahusiano, mambo yanayohusu ndoa, lakini mambo yanayohusu personal development au maendeleo yako binafsi. Leo niruhusu nikwambie topic inayohusu mahusiano na hata ndoa. Mahusiano na hata ndoa. Ukiwa na mambo haya matano utachagua mwanaume sahihi. Sasa hii inakusaidia kujiandaa na ndoa, na hii inakusaidia kuwa na mahusiano mazuri wakati ukijiandaa na ndoa. Kwa tunazungumza kuchagua mwanaume sahihi, maana yake kabla haujaingia kwenye ndoa, na huyu mwanaume sahihi ndio atakufanya ufurahie hiyo ndoa. Leo ninaongea na watu wengi sana kama mshauri wa kisaikolojia mtaalam, na watu wengi ambao kwa kushindwa kuchagua mwanaume sahihi au mwanamke sahihi wameingia kwenye mahusiano ambao wamejikuta wanaumia, wamejikuta wanateseka na wamejikuta wanatoka kwa sababu walikuja kugundua aliyeingia naye hakuwa sahihi. Vitu vifuatavyo vitakusaidia kuchagua mwanaume sahihi, au ukiwa navyo. Hapa naongea na binti, yani we binti, ukiwa na hivi vitu, yani hivi vitu tayari ukijihakikisha unavyo, vitakuweka kwenye akili sahihi ya kuchagua mwanaume sahihi. Jambo la kwanza, ukiwa na kipato au kazi. Wanawake wengi wanafikiri kwamba mwanaume anapokuja kwenye maisha yao anakuja kama Yesu kusuluhisha kila kitu na kukuokoa kwenye kila dhambi. No. Wanawake wengi hufikiri kwamba wanaweza tu akakaa tu hivi hivi, mwanamume akija ndo atampa maisha, aamue afanye nini. No. Ukiwa una kazi yako, ukiwa una kipato chako, ukiwa una uwezo wa kujitegemea kwenye income, mwanaume una uwezo wa kuchagua mwanaume sahihi, kwa sababu maamuzi yako hayatokuwa influence na unachopewa, unachohongwa, unachozawadiwa, kwa sababu tayari una kitu chako. Wengi tumeingia kwenye ndoa kwa sababu ulikuwa huwezi kupanga, akaja mtu akakupa hela ya kupanga. Wengi tumeingia kwenye mahusiano na tukajikuta kwenye ndoa kwa sababu ulikuwa huwezi kusoma, aliyekuja akakusomesha. Wengi tumeingia kwenye ndoa kwa sababu ulikuwa huwezi kuenda maeneo kwa sababu huna usafiri, aliyekuja akakupa usafiri. Wengi tumejikuta kwenye mahusiano na watu hata hatuwapendi kwa sababu tulikuwa hatuwezi kujikimu, amekuja kutusaidia kujikimu. That will make you live with the wrong man. Kipato na kazi kwanza kitakusaidia. Kwa hiyo kama uko shuleni, komaa na shule. Kama uko kwenye kazi, penda kazi yako, kwa sababu itakusaidia kuwa na mawazo rational na kuangalia mwanaume wa kuwa naye. Jambo la pili, ujasiri na kujiamini. Bahati mbaya wanawake wengi wanakosa confidence. Anaweza akamkubalia tu mtu kwa sababu ikapushi sana, basi anaamua kumkubalia. No, you must be confident. Mwingine ananiambia, lakini Mauki, mimi nikiona ananipenda sana nashindwa kumwambia siwezi, nashindwa kumtoa, nitamtoaje? Nikapigiwa simu jana na mtu mmoja ananiambia huyu mtu yuko kwenye mahusiano, anapigwa kila siku, anaumizwa, lakini hawezi kutoka. Kwa nini huwezi kutoka? Kwa nini unakosa ujasiri? Ujasiri wako umeupeleka wapi? Unapokosa ujasiri huwezi kufanya maamuzi sahihi ya nani uwe naye kwenye maisha. Kwa hiyo una uwezo wa kujikuta huko na mtu ni mtu tu, alafu ukajikuta unaumia sana kwenye maisha yako. Jambo la tatu, unapokuwa na washauri wazuri. We binti, nikushauri, jitahidi kuwa na washauri wazuri. Ukishindwa kuwa na washauri wazuri unaowajua, tafuta professional counselors, tafuta washauri wa kisaikolojia, wataalamu, uwe karibu nao, waambie vitu ulivyonao na mitazamo yako kuhusu mwanaume, kuhusu ndoa, kuhusu nini, wakusaidie. Ukishindwa kuwa na washauri wazuri, kwenye jopo la marafiki zako, je, una washauri wazuri? Kwenye jopo la mashosti wako na washauri wazuri? Wazazi wako ni washauri wazuri? Ndugu zako ni washauri wazuri? Achana kuwa na wale watu wanakuambia as long as you are happy, I'm happy too. No, nani amekudanganya? That's a lie, ni uongo. Not everything that makes you happy will make you happy forever. Not everything that makes you happy will make you forever happy kwa maisha yako yote. Sio kila kitu kinachokupa furaha kitafaa kwa kuliwa kwenye maisha yako. No. Achana na hao marafiki. Mimi kama kinakupa furaha wewe endelea naye tu. Hapana, sio wote wanaokupa furaha leo watakupa furaha mpaka Disemba, mpaka mwaka kesho kutwa. Hapana. Jambo la nne, ukiwa na hofu ya Mungu, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kumpenda Mungu na kuwa na hofu naye ndio mwanzo wa maarifa.
Ukiwa na hofu ya Mungu ndani yako, unakuwa na akili ya kusema huyu sio, huyu ndio. Kwa sababu hofu ya Mungu ndani yako inakupa Roho Mtakatifu ambaye anaweza kukwambia huyu sio, huyu ndiye. Kwa nini unaingia ghafla unasema mimi nahisi nimekosea, mimi nahisi ni shetani? Kwa sababu ndani yako ukuwa na hofu ya Mungu. Sababu bahati mbaya wadada wengine tunakosea. Unaanza kwa akili zako binafsi, unataka umalize na akili ya Mungu. Never. You will end the journey the way you started, my dear lady. Utaishia safari hii vile ulianza. Anza na hofu ya Mungu, umalize na yeye. Ukiwa ndani yako na hofu ya Mungu, huwezi kuhangaika hovyo. Ndani yako kuna kitu kinakuongoza. Na jambo la mwisho, ukiweza kumudu hisia zako. Kuna mabinti, naomba niwaambie ukweli, you have very low emotional intelligence. Huwezi kumudu hisia zako. Ukishasikia tu sex unaona kila mwanaume ni mzuri. Ukishasikia tu hamu ya tendo la ndoa unaona kila kifua kinafaa, na akishafanya na wewe mapenzi mara moja tayari unaona anafaa kuwa mume. Naomba nikwambie, tofautisha temporary and permanent. Anaweza kuwa amekukiribu hisia zako sasa, but haimqualify kuwa mume. Mudu hisia zako mama. Kuna mabinti mkianza kusikua honi, mnakuwa kama vipepeo, hamkamatiki. Mudu hisia zako. Sio kila wakati ukisikia hisia lazima uwe na mwanaume. Sio kila anayekuja akakudanganya kidogo basi lazima uwe naye. Sio kila uliye naye karibu lazima umtolee nguo. Mudu hisia zako, itakusaidia kufanya maamuzi rationally ya nani anaweza kuwa mume wako. Ukiwa na haya mambo matano, utaweza kuchagua mume sahihi. Naomba nikukumbushe, Najiandaa kwa Ndoa ni kitabu changu kipya kidogo, kwa sababu najua wengi hatupendi kusoma vitu vikubwa kidogo, lakini kitakusaidia sana. Kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa. Utakipata mkononi mwako ndani ya masaa 24 kokote uliko ndani ya Tanzania. Utapiga namba zilizoko hapa chini, utapata kitabu hichi kwa shilingi 18,000 peke yake. Naitwa Dr. Chris Mauki.